Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, wa ba'd. Qala Allah Ta'ala fi muhkami tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab wal mushrikina munfakina hatta tahatiyahumul bayyina. Rasulu min Allahi yatlu sufan mutahhara ila al-akhir al-aya. Wakala Nabii sallallahu alaihi wasallam adinu nasiha. Basi ndugu wapenzi wafuatiliaji wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa Kenya, tunakaribishani tena katika Dawa Mitaani. Tuko katika mji wa Nakuru, katika stage kubwa kutoka katika mji wa Nakuru kwenda Kisii, Migori, Malaba na miji mingine. Kwa hiyo tunakaribishani katika Dawa Mitaani, ikiwa lengo na maksadi ni kukutana na baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba wao hawajatamka kalima hii tukufu, kalima la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, ili tuweze kujumuika nao pamoja. Namuona ndugu yangu mwendesha gari hapa, dereva. Dereva, ujambo? Vipi hali? Lakini mambo safi.
Kabisa.
Kwa majina naitwa Abubakar, unaitwa nani?
Mimi naitwa Joshua Tai.
Joshua Taji. Asante sana bwana Joshua, mimi ni Muislamu na katika Uislamu wetu alhamdulillah tumetembea kidogo na tumetembea kidogo ili tuweze kuzungumza pamoja. Joshua, unashiriki na kanisa gani ama dini gani?
Mimi ni Mkristo na SDA.
Mkristo. SDA, Seventh Day Adventist Church. Kuwa Mkristo si hatia, hata Qur'ani inasema marafiki wa karibu wa Waislamu ni wale wanasema wao ni Wakristo. Sasa je, Joshua, sijui kama unaweza kuwa na swali yote ungependa kuuliza mwalimu wa Kiislamu.
Swali kama gani sasa?
Sasa mimi kama huna swali nitakuuliza swali.
Niulize.
Asante sana. Wewe kanisa yako umesema ni SDA.
DA.
Sasa kuna kifungu kimoja katika Biblia ningependa tuweze kusoma katika kitabu cha Kutoka 30:28. Ziko ushai kuona Kutoka 28 nasema, ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao wala binti yako. Kwa hivyo Mungu anasema ikumbuke siku ya nini?
Ya Sabato.
Ya Sabato. Kumbe Sabato ni nini?
Siku ya kupumzika?
Sio nini? Sio dini.
Sio dini.
Kwa hivyo ukisema wewe ni msabato na kumbe Sabato ni siku ya kupumzika, kumbe wewe hauna nini?
Oh.
Umeelewa?
Nimekuelewa.
Umeelewa vipi?
So Sabato ni siku ya kupumzika.
Ndio.
Sio siku ya kuabudu.
Sio dini.
Sio dini.
Kwa hivyo ndugu yangu, wewe kwa siku ya Sabato Yesu alikuwa anaenda katika nyumba inaitwa sinagogi. Wewe unaingia katika nyumba inaitwa kanisa, kweli si kweli?
Gari imejaa. Gari imejaa.
Gari imejaa.
Wacha nipeleke watu.
Asante, asante, karibu sana. Karibu sana. Gari nakuja. My friend, nitie jamaa huyo. Vipi, njoo kidogo dakika moja. Basi alhamdulillah tukiwa katika stage ya Nakuru, kama tulivyosema hapo mwanzo ni kwamba lengo la maksadi ni kuweza kukutana na baadhi ya watu ambao kwamba hawajabahatika kuwa katika imani hii ya dini ya Kiislamu, dini ambayo kwamba inaamini Mungu mmoja, dini ambayo kwamba inaamini manabii wote. Kwa hivyo alhamdulillah tuko katika mji huu tunazidi kutembea na kutembea tembea. Mgaka, ujambo?
Sema. Salama salama sana.
Habari ya kazi?
Uko kazi?
Ndio. Hebu tukumbushe majina, ulisema unaitwa nani?
Majina ni Dan.
Majina ni Dan. Asante sana ndugu Dan, umenifahamisha kwamba wewe ni muumini wa kanisa gani?
Mimi ni Mkristo wa SDA.
SDA Church. Seventh Day SDA. Kwa hivyo wewe ni SDA. Nimsalimie ndugu yangu hapa naye.
Salama, salama, salama.
Ndio. Ujambo lakini?
Si jambo.
Ndio. Umesema wewe nawe unashiriki na kanisa gani?
Mi nashiriki na kanisa inaitwa Power.
Power Ministry.
Power Ministry.
Asante. Huyu naye anashiriki kanisa inaitwa SDA, Seventh Day Adventist Church. Sasa nyote natumai nyote ni Wakristo.
Yes, sisi wote.
Wewe unakwenda lini? Unakwenda siku gani kanisani?
Siku ya Sunday.
Asante.
Yes.
Kidogo. Na wewe?
Jumamosi.
Jumamosi. Sasa nyinyi ni Wakristo, mbona mnatofautiana? Huyu Mkristo Jumamosi, huyu Mkristo Jumapili. Kuna shida gani?
Sasa kivyangu sasa hiyo Sunday ndio siku ya saba ambaye Mungu alipumzika.
Aha, ngoja kidogo. Na ndugu yangu, siku ya saba ni ipi?
Siku ya saba ni Jumamosi.
Hata ukisoma kwa Biblia Mathayo 28 inakufahamisha vizuri kabisa kwamba
Yaani inafahamisha kwamba Sabato ni.
Sabato ni siku ya Jumamosi.
Asante sana. Na ndugu yangu naye anakataa, anasema siku yake ya ibada Sabato Jumapili.
Yeah.
Kweli si kweli?
Kweli.
Sasa hivi mimi leo nikiamua nataka kuwa Mkristo, kwa mfano nimechoka na Uislamu, kwa mfano nimechoka na Uislamu. Je, naomba kidogo ndugu yangu tafadhali, tafadhali. Naomba je, naweza pengine yani kwa mfano mimi ni Mkristo. Sawa, ama Yesu akija, Yesu ataenda kwa kanisa gani? SDA ama Power?
Yesu akija si ataenda kanisa yote ambaye yenyewe amechagua. Siku yake itakuwa ni siku moja tu. Sio lazima ikuwe Sunday ama Friday. Ni siku tu yeye unachagua tu siku moja tu ambaye ni siku yako ya saba ya kupumzika.
Sasa ndugu yangu, asante sana. Wewe unakwenda kanisani, wewe unakwenda kanisani. Wewe unakwenda Jumamosi, wewe unakwenda Jumapili. Je, Yesu alikwenda lini?
Siku ya Yesu kwenda kanisa siwezi jua ni siku gani, but najua alienda. Siwezi jua ni siku gani.
Alikwenda kanisa. Sasa kuna kitabu kimoja hapa niweze kukisoma kidogo. Msaidiane, najua palipo na sasa anasema kitabu cha Luka 4 mstari wa 4 hadi 16 inasema hivi, 4:14. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Tunaambiwa, naomba kijana, ndugu yangu, tafadhali fanya kazi yako tu. Yes, siku ya Sabato Yesu alikuwa anafundisha katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi. Ubarikiwe sana. Asante sana. Na hiyo siku ya Sabato huyu amekila anasema kwamba ni Jumamosi, huyu anasema Jumapili. Sasa swala la msingi, hii sinagogi, ili tuweze kufahamu, tuweze kujua ni nini Sabato, sinagogi.
Sinagogi si ni kanisa?
Kanisa.
Ni msikiti.
Oh, asante sana. Asante sana. Je, wewe ulipata wapi ni kanisa?
Si kanisa ni mahali patakatifu.
Ndio mimi nimeuliza ulipata kwenye kitabu gani? Biblia, Qur'ani ama kitabu gani inasema sinagogi ni?
Ni Biblia yenyewe ni kanisa.
Asante. Na asante na ndugu yangu unasema sinagogi ni msikiti, umepata wapi?
Sababu yani pali pa synagogue, pali pa kusimama ukitoa neno ya Mwenyezi Mungu.
Asante. Hebu letea Biblia nyingine hapo tupate tafsiri ya sinagogi. Toa tu hapo, kila tu chini. Hebu tupate Biblia moja hapa. Nishikie tu hapo ndugu yangu, nishikie hapa. Nishikie hapa. Sasa rudi pale tu. Ukurasa 1229. Neno sinagogi, si ndio? Hebu hii ni tafsiri ya Biblia, maelezo maneno magumu. Sisi Waislamu hatujaandika Biblia, lakini imetuonyesha sinagogi, sinagogi maana yake nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Asante sana. Kumbe hukukosea ya kwamba sinagogi ni msikiti wa Wayahudi, kweli si kweli?
Kweli.
Yesu kabila yake alikuwa kabila gani?
Myahudi.
Yesu alikuwa Myahudi.
Myahudi. Akapata zamani Wayahudi wametengeneza nyumba ambapo kwamba wanakwenda katika sala la ibada, ambapo kwamba nyumba hii inaitwa nini?
Msikiti.
Msikiti. Asante sana. Na ukisoma kitabu cha Mhubiri 1:9 inasema yaliyokuwapo ndio yatakayokuwapo na yaliyotendeka ndio yatakayotendeka, hakuna jambo jipya chini ya jua. Kwa hivyo kama wakati wa Yesu watu waliabudu Mungu katika msikiti, wakati huu wa sasa inafaa tuabudu wapi?
Msikiti.
Msikiti. Asante sana.
Lakini unaabudu kwa msikiti siku gani hiyo?
Kila siku. Kila siku.
Biblia yenyewe imesema kwa siku sita fanya nini? Kazi. Kwa siku sita fanya kazi.
Fanya kazi na siku ya Sabato.
Siku ya saba ya Sabato itakase, yani siku ya Mungu hiyo yenye aliyoitakasa na usifanye kazi, ndio mapumziko iko baba.
Ya Sabato. Iite vizuri ya Sabato. Iko Biblia. Ufanye kazi. Biblia yote hiyo. Wala mtumwa wako.
Lakini kuomba nayo, kuomba hata kaa tumesimama hivi, ukiomba kutoka kwa nini mwenyewe Mathayo 6:7 inakuelekeza tu
Ndio.
Mathayo tunataka
6:9. Nanyi mkiwa katika kusali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko.
huko juu mbinguni.
Sasa sisi kitu kimoja, sisi Waislamu tuna kitu tunaitwa dua na kuna sala. Dua ni kuomba wakati wote, hata nikiwa hapa stage naweza kuomba Mungu nisaidie, nina shida, nisaidie.
Hiyo inaeleweka.
Lakini sasa kuna sala ambayo kwamba lazima ujumuike sehemu fulani kwa ajili ya ibada, ambapo kwamba tupate sehemu hiyo, kuna wale wanakusanyika makanisani, kuna wale ambao kwamba wanasali mara moja kwa wiki kama wewe, kama huyu anaswali mara moja kwa wiki, Jumapili mpaka Jumapili. Na leo pia mfuko umekuwa mbaya, akagoma kwenda kanisani, kwa maana anajua yeye ni mtu wa jua kali, lazima akuje hapa ndio apate siku ya kula. Kwa hiyo utapata kuona ya kwamba sinagogi ni msikiti wa Wayahudi, ima walienda siku moja ama walienda kila siku, it's not matter. Je, Yesu alikuwa na
Lakini nyinyi kama wewe Muislamu, hiyo kwa msikiti unaingia siku gani?
kila siku, kila siku.
Eh? Lakini ile siku ya kuabudu kabisa.
Sisi tunaabudu kila siku. Ijumaa ni mama ya wiki, ni siku katika masiku ambapo kwamba
Lakini mnaamkia kufanya kazi na mnaamkia kufanya kazi na mnaenda kufanya nini?
Ijumaa tunaruhusiwa kufanya kazi.
Wapi hapo inaruhusiwa?
Ngoja kidogo msikie hapa.
Kwa Biblia, kwa Korani mimi hapo kwa Korani mimi sifanyi nini?
Mimi sasa sisi ndio Waislamu, ngoja kidogo nikusomee tu, hata kama hutaki ndio uelewe.
Sababu siku ya Sabato yenyewe hakuna kazi yenye ifanyika, hakuna kazi yoyote yenye ilifanyika, bali ni kuingia kwa sinagogi,
Mimi nakuja huko.
Hizo ni sheria za Musa katika Torati ya Mwenyezi Mungu katika kitabu cha
sio za Musa, za Mwenyezi Mungu.
Mzee, usiende bana, naona una mambo mazuri.
Takbir.
62:9 inasema hivi.
Takbir, tumesema Allahu Akbar.
Takbir. Allahu Akbar. 62:9 inasema, sikiza. 62:9, angalia barabara pia. 62:9 inasema, enyi mlioamini, ukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara zenu. Kufanya hivi ni bora kwenu ikiwa mnajua hivi, basi fanyeni.
Mnachaka.
Basi ngoja kidogo. Basi itakapokwisha sala, tawanyikeni katika ardhi, mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake. Yaani swala ikiisha tu hivi, unafungua duka yako, unaendelea na biashara yako, kama wewe ni mwanambo unaendelea nayo. Unajua? Unataka kuniambia sasa, swali moja mimi nakuja. Unataka kuniambia siku ya Jumamosi hapa gari za kwenda Kisii na za Sabato hazibebi?
Mimi binafsi sikiza, mimi kama mimi sitaki niongelee mtu mwingine chu imani yake na kujua kwake Biblia hapo sijui, lakini mimi siku ya Sabato kitu chochote kile Mungu amenibariki nacho, hakuna kazi yote yenye nafanya isipokuwa emergency tu ya kusaidia mtu, emergency tu katika hali ya ugonjwa nini, vitu kama hizo tusaidia.
Mimi sio achana binafsi, unajua tukizungumza binafsi. Ndio. Ndio. Ndio nasema hivi. Ibada sio kusaidia nani? Sasa mimi nakuja, sasa mimi ndio nakuja kwa Sabato. Je, hii Sabato ilipewa watu wote ama ilipewa watu mahususi?
Si ni watu wote, isipokuwa watu ndio wamegeuka kuleta sheria zao duniani. Yeah.
Sasa hebu kuna kitabu kimoja hapa alafu nirudi kwa huyo Jumapili. Kuna kitabu kimoja hapa. Kutoka 31:13.
Hata duniani Yesu alikuja duniani
Ndio.
kwa ajili ya maovu yetu sisi wote, sio ati Muislamu nini, ati Pentecosta nini, ati akatofautisha.
Kutoka
Ni kwa ajili ya sisi wote.
31:13, hebu sikia hapa. Kutoka 31 mstari wa 13 nasema, angalia hapa. Angalia tuanze 12. Tuanze 12. Bwana akasema na Musa na kumwambia, kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na nyinyi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi. Basi mtaishika hiyo sabato, kwa kuwa ni takatifu kwenu. Kwa kuwa takatifu kwenu.
Kila mtu atakayetii,
Kila mtu atakayetia unajisi hakika yake atauawa.
sikia,
Subiri, Mungu ananena na nani?
na Musa
Na kumwambia wana wa Israeli watazishika nini?
amri sabato yake.
Ala, kumbe hapa sabato inapewa kina nani?
Si hiyo ni kisasi. Hata nyinyi mmetokana kwa hiyo kisasi.
Ndio mimi hebu nikuulize, Mungu ananena na kina nani hapa?
Si ni wana Israeli?
Kwani wakati huo, wakati Israeli alikuwepo, kulikuwa kuna mataifa mengine?
Kulikuwa na mengine lakini walikuwa.
Very good, very good. Kwa hivyo hii ujumbe wa Sabato ulikuwa ni mahususi kwa Waisraeli. Ndio nasikia kisha neno wewe unataka kujua katika kundi la Waisraeli.
Kwa hivyo unamaanisha mimi ni Mwisraeli sasa? Sema hivi. Hiyo ndio kisasi yenyewe.
Unaona bwana? Sasa kwa hivyo sisi Waislamu tunajua ya kwamba
Kwa hivyo wewe unataka kusema wewe uko kisasi gani? Kama wewe sio mwana Israeli, wewe ni kisasi gani?
Mungu anasema ya kwamba Mungu amekataza, anasema ya kwamba Israeli ni tofauti na sisi, kwa maana Israeli hata sasa hivi Israeli wana nchi yao.
Na sisi tuna nchi yetu na sheria ikuja kwa watu wote. Sheria ya Sabato inakuja kwa Waisraeli.
Kwa hivyo nyinyi Kenya sasa mmetajwa wapi kwa Biblia?
Na sisi kwa Biblia sisi hapana, sisi kitabu yetu ni Qur'ani.
Hmm?
Kitabu yetu ni Qur'ani.
Na Qur'ani sasa ni nchi gani hiyo yenye nyinyi ni nchi gani hiyo? Kama Musa alipewa ya Waisraeli, we Qur'ani ni nchi gani hiyo?
Qur'ani imetoka Arabu.
Sawa niambie kwa Qur'ani ni nchi gani hiyo?
Qur'ani imetoka Arabuni. Hebu tunaomba kidogo. Mzee.
Ni nchi gani hiyo? Sababu mimi na wewe tuko Kenya. Ni nchi gani hiyo sasa?
Sasa tusianze kusema tuko nchi gani? Hapa maandiko yamesema Musa anene na watu gani?
Ni Wanaisraeli tu.
Mimi naweza kusomea Qur'ani. Hebu shika Qur'ani sura ya pili aya 65. Mungu anasema hivi. Qur'ani 2:65. 65 anasema Bismillahir Rahmanir Rahim. 65 kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuheshimu Jumamosi, basi tukawaambia kweni manyani wadhalilifu. Kwa hivyo tukaifanya adhabu hiyo kuwa onyo kwa wale waliokuwa katika zama zao na wale waliokuja nyuma yao, na tukaifanya ni mawaidha kwa mchao Mwenyezi Mungu. Na kumbukeni habari hii pia, unaona enyi Wayahudi. Unaona? Kwa hiyo Mungu anazidi kutufafanua hapa, anasema Wayahudi walikatazwa katika dini yao kufanya kazi siku ya Jumamosi, wawemo ibadani tu, lakini baadhi yao waliasi kwa ujanja, yani baadhi ya Waisraeli ama Wayahudi waliasi. Kumbe Mungu anasema ya kwamba hii Sabato alipatia kina nani?
Si ni Wanaisraeli?
Asante sana.
Kumbe kwa hivyo hata paka hapo kwa Qur'ani nyinyi wenyewe umejua paka Mungu mwenyewe ametaja Sabato ndio siku ya kufanya nini?
Mungu sikiza, Mungu anatupatia habari kwenye Qur'ani kwa watu ambao kwamba walikuwa Waisraeli zama zile walipewa siku ya Jumamosi kuabudu siku ya Sabato, lakini Mungu
Na mkaiasi mkakuja siku ya Ijumaa.
ngoja kidogo, mimi nakuja sasa. Sikiza, mbona unakimbia?
Acha nafanya kazi bwana.
Yes. Endelee. Vipi, unasemaje ndugu yangu?
Mi najua kulingana na mimi mi naenda Sunday.
Ndio.
Yes, kulingana na mimi naenda Sunday. Sasa naenda Sunday sababu ya nini? Mimi ni Mkristo. Salama sana, salama sana.
Kuja pande hii sasa, kuja pande hii, simama huku.
Kuja tu, kuja tu, kuja, hapana ibia.
Akaa pande hii, kuja simama tu hapa.
Anataka kukaa karibu na mimi.
Acha kaa katikati hapa.
Ni rafiki yangu, ni rafiki yangu hataki.
Okay. Ndio.
Sasa kulingana na mimi
Ndio.
mi naenda Sunday. Ambaye mimi nilichagua hiyo, ambaye mimi ni Mkristo.
Kristo.
Mimi ni Mkristo, unanielewa? Ndio manake nimechagua kwenda Sunday. Yes.
Lakini leo kwenda.
Lakini leo sikuenda, lakini siku yangu ya Sabato inakuwaga Sunday.
Okay.
Ya.
Asante sana. Sasa ndugu yangu, una swali yote ya kuuliza kabla tujaenda mbele?
Sasa hiyo nimekuambia kulingana na mimi. Sasa labda wewe ndio unaweza nipea mawaidha ama unaweza nisaidia kwa vile labda kuna vitu zingine mbili tatu yenye sijui ukweli, unaona?
Sasa kitu kimoja, Mungu anataka aabudiwe kila siku, lakini mmetenga mara moja kwa wiki, yaani siku ya Jumamosi mmetenga Jumapili, ambapo kwamba ni makosa, kwa maana Mungu anafaa aabudiwe.
Yeah. Yes.
Sisi Waislamu tunaabudu Mungu kila siku mara tano kwa siku. Unaona ndugu yangu? Sasa hapo hapo alafu Jumapili kwa kizungu inaitwaje?
Sunday.
Yes. Hebu kwanza unafaa utanishe maneno mawili. Sunday. Sun maana yake nini?
Sasa hiyo ni sasa missionaries. Hiyo yote naelewa ni kuabudu sana, lakini sasa imani yangu haiko kwa hiyo kwa hiyo sana. Imani yangu haiko kwa hiyo sana.
Imani yako kwa nini?
Imani yangu iko kwa hiyo ndio siku yangu ambayo yenye nimetenga.
Okay. Hiyo siku yako ambayo kama umetengwa na mwabudu nani?
Mimi sasa naabudu Mwenyezi Mungu.
Wangapi?
Mwenyezi Mungu si ni watatu, ni watatu ambaye ni Roho Mtakatifu na Mwenyezi Mungu na mwanawe.
Ati? Na mwanae.
Yes.
Sasa nisaidie andiko katika Biblia inasema umwabudu Roho Mtakatifu, mwabudu mwanae na umwabudu Mungu, watatu. Nisaidie.
Kuandiko yenye nasema inasema, kuandiko yenye nasema aje?
Biblia. Andiko inasema hivi, mwabudu Mungu watatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, si ndio?
Kuna Mungu ni moja ambaye ni Mwenyezi Mungu. Yeye mwenyewe ndiye anastahili kuabudiwa. Sio hizo tatu.
Oh, si tatu inaabudiwa.
Sio tatu.
Oh.
Ni Mwenyezi Mungu ambaye aliye juu ni moja. Yes.
Na hii tatu inaweza kuachana.
Hii tatu inaweza kuachana?
Hii tatu si ule sasa ni mtoto wake, sasa ni mwanaye Mwenyezi Mungu.
Ndio, wanaweza kuachana.
Eh?
Wanaweza kuachana.
Baba na mtoto. Baba na mtoto hawachani, ni kitu kimoja.
Oh, ni kitu kimoja. Asante.
Yes.
Hebu nifungulie Biblia hapa kidogo, nitake kuna kitabu kimoja hapa. Unajua nyinyi wa Kristo mna imani ya kwamba Yesu alikufa msalabani. Kweli si kweli, ndugu yangu?
Kweli kabisa.
Sasa kuna andiko hapa kidogo ningependa tuweze kusoma katika 27 27:43 Mathayo 27:45 anasema hivi: basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 hivi Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakitani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Nani mwenye kulia?
Huyo ni Yesu Kristo.
Analilia nani?
Analilia babake.
Amemuita nani huyo babake?
Amemuita babangu. Amemuita
Eloi, Eloi, lama sabakitani, Mungu wangu, Mungu.
ya, Mungu wangu. Amemuita Mungu wake.
Okay, kwa hivyo Yesu anayo nani?
Eh?
Yesu anao nani wake?
Anaye Mungu wake.
Very good. Na Mungu wake ndio Mungu wako ama si Mungu wako?
Huu Mungu wake ndio Mungu wake na ndio wangu.
Okay. Kwa hivyo Yesu anao Mungu kweli?
Eh?
Yesu anao Mungu wa maana.
Si kila mtu kuna Mungu mpaka yeye.
Oh, pia Yesu anao nani?
Pia Yesu ana Mungu wake.
Kwa hivyo Yesu akiwa na Mungu, yeye si nani?
Kwa hivyo yeye si Mungu.
Asante sana. Hapo ndo tunakuja sasa, hapo ndo hatua ya kwanza tunapiga. Kwa hivyo tunamtoa Yesu katika uungu, anabaki Mungu wangapi?
Yes, yes. Anabaki Mungu moja. Yes.
Asante sana. Asante sana.
Yeah.
Kwa hivyo leo tumeshajua kwamba Yesu si Mungu.
Yeah, exactly. Kabisa.
Sasa ngoja tunakuja kwako.
Ngoja ngoja kidogo, we uko na hii, tulia.
Tunakuja kwako. Usiende, usiende, kuja.
Yes.
Sasa hii ndio imani ya Uislamu ya kwamba Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja peke yake.
Yes. Ni Mungu moja ya.
Je, unakubali Yesu ni mwanadamu?
Yesu ni mwanadamu, si ndio? Hata yeye mwenyewe amejiita mtoto wa binadamu.
Okay. Kwa hivyo Waislamu wakimuita Yesu mwana wa Adam si makosa.
Mwana Adam si makosa, hata imesemekana.
Asante sana.
Ya.
Asante sana. Una swali lingine kabla tujakwenda kwa pastor hapa, nasikia kuna pastor. Uko na swali lingine?
Ulikuwa unasema ati imani yetu ati Yesu alisulubishwa na uongo. Ni ukweli? Hapo ndio nimesikia ukisema hakusulubishwa.
Wako unasema Yesu alisulubiwa. Nini ilifanya akasulubiwa?
Iko.
Alifanya nini akasulubiwa?
Nikupe maandiko.
Aleta andiko tu, hakuna shida, tunasoma tu andiko.
Mariko
Mariko ngapi?
21. Mariko 15:21.
15:21, umekuja vizuri. Marko 15:21 kwa masomo wanatufuatilia sasa hivi kwa mtandao wetu wa jamii wa kijamii. Marko 21, Marko 21
15:21.
15:21.
Yes. Chapter 15 verse 21.
Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita kutoka mashamba, Simoni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufu, ili auchukue msalaba wake.
Yes.
Wakamleta mpaka mahala paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa.
Yes.
Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane asipokee, wakamsulubisha. Ndio hiyo. Okay. Sasa bibi yangu, mimi ningependa kuna kitu kimoja ningependa tuweze kujua zaidi. Unafikiri vipi? 15:21 nasema wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita kutoka mashambani, Simoni Mkirene. Nini maana kushurutisha? Maana
Mlazimisha.
Walimlazimisha.
Walimlazimisha.
Yeah.
Kwa hivyo ukishurutishwa ni kumaanisha hujapenda. Ni kweli? Kwa hivyo Simoni alishurutishwa kubeba msalaba wa nani?
Yeah, kweli. Wa Yesu.
Barikiwe. Tunakwenda polepole na andiko lako, si andiko langu, sawa? Wakamshurutisha mtu aliyekuwa kutoka mashambani, Simoni Mkirene, baba Esna Rufo, ili achukue msalaba wake. Wakamleta mpaka mahala paitwapo Golgotha, yani fuvu la kichwa.
Wakaleta nani?
Simoni, Simoni.
Wakaleta nani?
Ngoja kidogo. Mimi nauliza hivi, nani mwenye msalaba sasa hivi? Ni Yesu ama ni Simoni?
Sasa hii msalaba ni ya Yesu.
Ngoja ngoja kidogo. Hatutaki kujua msalaba ni wa nani. Tunataka kujua Yesu alipokuwa anakwenda kusulubiwa. Kuna mtu aliyekuwa kusubiri kidogo polepole.
Haya.
Kuna mtu alikuwa akipita kutoka wapi?
Kutoka shambani abebe msalaba yake Yesu.
Akalazimishwa abebe nini? Sasa mwenye msalaba sasa ni Yesu ama ni Simoni?
Mwenye msalaba ni Yesu, na ule alilazimishwa ni Simoni.
Mwenye kubeba ni nani? Ndio huyu mwenye kulazimishwa ni nani? Simoni ndio anabeba nini sasa?
Sasa hivi ndio nakuuliza, ndio anafanya nini sasa?
Abebe kitu ya wenyewe ambayo ni mzigo ya Yesu, Ambebe.
Ndio nasema anafanya nini? Ndio anafanya nini sasa?
Sasa amebeba.
Very good.
Yes.
Sasa ndio Kiswahili inasema hivyo.
Amebeba.
Sio amebeba, amebeba.
Sauri ya kulazimishwa.
Ngoja, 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 ngoja. Wamebeba ama amebeba? Basi haya, wakamleta, ni mmoja ama ni wengi?
Amebeba yeye. Wakamleta.
Ni mmoja ama wengi?
Ni huyo Simoni.
Ni huyo Simoni.
Na sasa kwani hao wako, hao wengine wenye walimlazimisha wako
Wakamsulubisha. Ngoja kidogo, wakamsulubisha. Nani? Sasa ngoja, anayeletwa ni mmoja. Nasema hivi, anayeletwa hapo ni wangapi?
Ni wako wengi.
Nasema hivi, ukiwa nimekushika wewe na huyu tunatembea
Ukiwa na maaskari wako ama wewe peke yako.
ngoja sasa sisi ni wafungwa bwana. Sisi ni wafungwa.
Yes.
Kando na wafungwa, kando na wafungwa kuna wale askari, kweli si kweli?
Wana wako na sisi.
Sasa wafungwa wakiwa wawili tutatumia lugha gani? Wakawaleta wakamleta. Wafungwa wakiwa zaidi ya mmoja.
Wakamleta.
Wakiwa zaidi ya mmoja.
Wakiwa zaidi ya moja wameletwa.
Wakaletwa, si ndio?
Yeah.
Akiwa mmoja wakamleta, si ndio?
Ameletwa.
Kwa hivyo Simoni ameletwa mpaka pale paitwapo Golgotha, fuvu la kichwa, kweli?
Haya, sawa, tukubali hivyo. Wakamleta.
Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane asifanye nini? Asipokee. Wakafanya nini? Wakamsulubisha. Wakafanyaje?
Wewe. Hiyo.
Ndugu nasema unaitwa nani? Mimi nakuja.
Ah, ongea na huyo.
Sasa ndugu yangu, mimi nataka tuzungumze kitu kimoja. Sasa sawa. Sasa tunapata kuona ya kwamba je, nyinyi Waislamu, sisi Waislamu tunapokuwa tumekufa, maiti zetu zimekufa ama mtu mmoja wetu amekufa, anaingia ndani ya kitambaa nyeupe inaitwa sanda.
Sasa Anaitwa
Kitambaa inaitwa sanda.
Nyau kitambaa sijaelewa.
Unajua mtu anapokuwa amekufa kuna kitambaa anazikwa nayo. Anapiringisha zile kitambaa alafu anaingizwa nayo kaburini. Nyinyi mnazikana na sanduku. Kweli si kweli?
Hapo ni kweli.
Na sisi nayo tunazikana nini?
Na hiyo sanda ya
Sasa katika sanda
na sanduku.
na sanduku Biblia imekubali gani?
Sijakutana na maandiko yenye naongelea hiyo.
Okay. Asante. Atafungua kitabu kidogo.
Unajua kuna vitu siwezi jua yote.
Hawezi jua yote. Ndio tumekuja sisi walimu kufundisha. Kitabu cha Matendo 5:6. Tunakuja hapo kwa Matendo 5:6 nasema hivi. 6:5. 5:6 nasema 5. Anania aliposikia maneno haya akaanguka kafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu akamwambia akasema hii ndivyo ndiyo mlikiuza. Tuanze. Petro akajibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapata kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu ya waliomzika mumeo ipo milangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia ndani wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika. Kwa hiyo tunapata huyu amezikwa, amevalishwa nini?
Ile hiyo ya kitambaa hiyo sanda hiyo.
Sanda. Sanda. Kwa hivyo katika Biblia tunaona watu walizikwa na nini?
Na sanda.
Na sanda. Na utakapoona sasa hivi wanaotumia sanda kwa kuzika maiti zao ni watu wa dini gani?
Ni watu wa msikiti.
Watu wa msikiti, Waislamu.
Yeah, Waislamu.
Na nyinyi mnatumia nini?
Natumia sanduku.
Wapi Yesu alifufua Lazaro akiwa ndani ya sanduku iko?
Hakuna.
Yesu alifufua Lazaro akiwa ndani ya sanda.
Yeah, hapo iko kweli.
Kweli si kweli? Kwa hivyo wanafuata baadhi ya aliyoyafanya Yesu na wanafunzi wake kina nani?
Ni Waislamu.
Sasa naona unasemaje ndugu yangu?
Sasa mimi mari yenye sasa inanishangaza ni hiyo Biblia yako, mbona inasema mambo tofauti?
Kwa nini?
Sababu kulingana na venye hiyo inasema sio kawaida na Biblia inastahili iseme.
Biblia inasemaje?
Eh?
Biblia inasemaje?
Biblia inasema walipokutana na huyo Simoni wakamlenda, unanielewa?
Ehe. Ehe. Ndio, ndio.
Kufika pale wakasulubisha yeye Yesu Kristo msalabani.
Ehe. Ndio, ndio.
Kwanza walilazimisha yeye na vitu ya kama pombe hizo akunywe na hakukunywa.
Ehe. Asante.
Sasa ndio wakasulubisha ye Golgothani.
Mhm.
Sasa yako inasema walisulubisha Simoni. Sasa hapo naye ndio hatuelewani. Ati Simoni ndiye alisulubishwa msalabani.
Hata Qur'an, hebu sikia Qur'an inavyosema. Sikia, hebu shika hii. Hii ni Qur'an.
Na hata hebu acha hata mimi niangalie hiyo Biblia kama nitakuwa na hiyo.
Angalia Biblia, angalia Biblia.
Unajua sasa, unajua hii maneno
Qur'ani sura 4:157 inasema
hata Nikodemo ilishinda mpaka Nikodemo.
Qur'ani sura 157. Angalia hapa. Usikie Qur'ani nasema ukweli. Qur'ani haifichagi mambo. 157 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu, yani bimaana Yesu mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubisha, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa. Na kwa hakika wale waliotilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa, wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua. Unaona? Basi Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, na Mwenyezi Mungu, unaona, wanasema walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa, yani waletewa mtu mwingine tofauti na Yesu wakamdhani Yesu. Unasikia? Sasa hebu tuende, mimi nataka nikubaliane na wewe kama unavyo wewe kama Mkristo unasema Yesu kasulubiwa. Yesu kasulubiwa kwa sababu gani?
Yesu alisulubiwa kwa sababu ya kujiita yeye ni mwana wa Mungu.
Oh, ndio alifanya kasulubiwa.
Ndio ilifanya akasulubiwa.
Okay. Kwa hivyo si kusulubiwa, si kuchukua dhambi za watu.
Sababu walisema mtoto ni Mungu hana mtoto na zai.
Sasa nakuuliza hivi, kwa hivyo tunamaanisha kwamba kutokana na maandiko si kama wanavyosema Wakristo wengine ya kwamba kifo cha Yesu msalabani ni kukomboa watu kutoka katika dhambi.
Hiyo ni kweli.
Ah, na mbona unaona niambia kwamba walimsulubisha kwa sababu alikuwa ni mwana wa Mungu?
Sasa alisulubishwa sababu ya kusema yeye ni mwana wa Mungu. Unanielewa?
Aha.
Kwa sababu ya kusema Mungu hana mtoto wala zai.
Mhm. Ah, nakuelewa.
Unanielewa hiyo?
Sasa ndugu yangu, andiko la Biblia, mimi kwa nini sisi Waislamu tunasema ya kwamba Yesu hakufa msalabani? Ama kwa nini sisi Waislamu tunasema Yesu hakuuawa? Ni jambo ambalo kwamba linaingia kwenye akili. Asante mchungaji. Ah, ni kwamba ni kwa sababu wewe unakubali Yesu amelaniwa.
Ati Yesu amelaniwa?
Mm.
Si ndio?
Asante sana. Hebu nikuulize, mtu aliyebarikiwa siku ya mwisho anakwenda wapi?
Siku ya
Siku ya hukumu, mtu aliyebarikiwa anakwenda wapi? Kwa maana kuna Jahannam na kuna paradise. Mtu aliyebarikiwa siku ya mwisho anakwenda wapi?
si ni kwenda mbinguni.
Asante. Na mtu aliyelaaniwa?
Mtu amelaniwa, si ni kwenda jehanamu?
Very good. Na wewe umeniambia Yesu alifanywa nini?
Alilaniwa.
Kwa hivyo anakwenda wapi?
Si hapa tunaongelea vitu za mbinguni ama vitu za hapa.
Ndio kuongelea mimi nakuongea mimi na hebu nikuulize.
Wewe unaongelea ya hapa chini, mimi naongelea ya mbinguni.
Hebu subiri kidogo. Mtu anapolaaniwa, ulaaniwa mbinguni ama duniani?
Mtu kulaniwa, ulaniwa hapa duniani.
Very good. Alafu kule mbinguni anakwenda wapi?
Ukilaniwa hapa duniani, aliye juu hawezi kulani.
Sasa ngoja kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo.
Nakuja pole pole mwalimu.
Mtu aliyelaaniwa anakwenda wapi?
Mtu amelaniwa na Mwenyezi Mungu ama na binadamu?
Sasa na Mungu.
Sasa na Mungu sasa Mungu akikulani, si inastahili uende jehanamu?
Jehanamu.
Na Yesu hakulaniwa na Mungu, alilaniwa na binadamu.
Galatia 3:13.
Si ndio?
Angalia.
Na Galatia ni wagani walikuwa wakiongea?
Ngoja ngoja kidogo, mimi nakuja.
Ni Paulo anaongelea wa Galatia.
Oh.
Galatia ni watu walikuwa wanaongelea, watu ndio walikuwa wanaongelea, sio Mungu.
Oh. Sasa ngoja mimi nakuja.
Si ndio?
Mimi nakuja. Msikie. Korintho. Wagalatia 3 mstari 13 ndio 3 mstari wa 13 nasema hivi.
Wagalatia.
Inasema Kristo, yani Yesu, Alitukomboa katika laana ya Taurati, kwa maana alifanywa laana kwa ajili yetu. Kristo amefanywa laana kwa ajili,
Kwa ajili yetu.
kwa maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angekuwa juu ya mti. Kila mtu anayesulubiwa juu ya msalaba amelaaniwa na nani?
Amelaniwa.
Na nani?
Amelaniwa.
Na nani?
Mtu mwenye ameangiwa juu ya miti amelaniwa.
Kwa hivyo Yesu amefanywa nini?
Yeah?
Yesu amefanywa nini?
Aya, hiyo ya kwanza inasema aje? Hebu nisomee hiyo ya kwanza.
Gani huo? Gani? Inasema hivi, Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati.
Aya, waachia hapo. Kristo alifanya nini?
Alitukomboa katika laana ya Taurati.
Sasa mwenye amelaniwa atakukomboa aje tena?
Asante sana. Kwa hivyo Yesu, kumbe Yesu hawezi kufanya nini?
Eh?
Kumbe Yesu hawezi kukomboa, kweli si kweli?
Inamaanisha Yesu sio binadamu venye unasema.
Sasa ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Kumbe amefanywa nini?
Aliangiwa.
Kwa hivyo
Alilaniwa na alitukomboa katika laana ya Torati kwanza.
asante sana. Ngoja kidogo. Hebu nikuulize. Asante sana. Yesu alibeba dhambi za nani?
Zetu.
Zenu. Asante sana. Chukulie, hebu shika mzigo. Hii mzigo ni mihadarati.
Yes.
Mfano, mimi natembea barabarani uko kando na wewe unatembea barabarani uko kando. Afisa wakatokezea polisi. Wakatuita, kuja hapa. Wewe unaenda wapi mzee? Mimi naenda Kaloleni. Wewe unaenda wapi? Mimi naenda bana Madongo kuinama kule. Umebeba nini wewe? Ule mwingine apatikana hana kitu, ambaye aenda zako.
Wewe hauna na wewe na ni zako.
Sasa mimi sina. Nikapata. Sasa wewe uko na mihadarati, sawa eh?
Mimi ndio niko nazo. Yes, yeah.
Yako wewe. Mimi naye sina chochote.
Yeah, hauna.
Sawa. Kiubinadamu wale askari watakapokuja, atakayeshikwa ni mimi ama ni wewe?
Ni mimi.
Very good, asante sana.
Yeah.
Hebu mzigo wako nikubebee. Askari watakapofika pale, nani atashikwa?
Ni wewe. Ni wewe.
Asante, hebu shika mzigo. Hii ni dhambi. Nini?
Ni dhambi.
Ni dhambi. Mimi nina huruma sana na wewe, nina huruma sana na leta dhambi zako nikubebee.
Na mimi.
Mungu atakapokuja kufanya hukumu yake, atapata nani na dhambi?
Mungu alipokuja
Mungu atakapokuja kufanya hukumu siku ya mwisho, atapata wewe hauna nini?
lazima kwanza mwenye amekubebea dhambi ni nani kabla hajahukumiwa.
Ngoja ninakuuliza. Subiri, ngoja subiri. Ngoja kidogo wewe, hii ni dhambi zako sawa? Mimi sina dhambi.
Wewe hauna.
Mungu atakapokuja kuhukumu wenye dhambi, atapata nani na dhambi?
Si mimi tutaongea na yeye. Sauri tunaelewana.
Ngoja kidogo, atapata nani na dhambi?
Wewe haujui hiyo lugha sababu
Subiri, ngoja kidogo. Mimi nimeuliza. Hii ni nini?
hii ni dhambi.
Asante. Wakati Mungu atakuja kutafuta wenye dhambi na siku ya mwisho, mimi sina, atakupata wewe na nini?
Atanipata na dhambi.
Kwa hivyo atakayehukumiwa ni nani?
Ni mimi.
Asante, barikiwe. Leta dhambi nikubebee. Mimi sasa nikubebea dhambi zako, sawa eh? Mungu atakapokuja kutafuta wenye dhambi, utapata nani na dhambi?
Na wewe uko naye.
Nani atahukumiwa? Nani atahukumiwa?
Ni wewe.
Barikiwe. Sasa huyu ni Yesu amekuitisha dhambi zako afanye nini? Afanye nini?
Anibebee.
Akubebee.
Yeah.
Kwa hivyo Yesu amechukua dhambi zako, amefanya nini?
Amenibebea.
Wewe hauna nini?
Mi sina dhambi.
Kwa hivyo Mungu atakapokuja kuhukumu utapata wewe hauna nini?
Mi sina.
Kwa hivyo utakwenda wapi?
Mimi nitaingia.
Paradiso eh?
Yes.
Asante. Na atakapokuja kutafuta wenye dhambi utapata nani na dhambi?
Atapata ni mimi, atapata ni mwenye amenibebea ndio ako na dhambi.
Very good. Kwa hivyo atakayehukumiwa na kuingizwa jehanamu ni nani?
Ni mwenye amenibebea ambaye ni yeye.
Ambaye ni nani? Ni nani anaitwaje?
Anaitwa we, mnamuita Aisha.
Na nyinyi mnamhitaje?
Sio, ni Yesu yetu sasa.
Kwa hivyo nyinyi mnataka sisi tuende, nyinyi mwende paradiso, Yesu aende wapi?
Na yeye aliposema, ama hujawahi kutana na hiyo maandiko, aliposema mimi ndio njia, hakuna aliyefika kwa Baba bila kunipitia mimi.
Asante sana. Yesu alisema, ngoja kidogo.
Hujawahi kutana na hiyo?
Ngoja. Yesu alisema mimi ni njia. Alisema nataka kuwabebea dhambi ama alisemaje?
Yeye ndio njia.
Sikatai. Yeye ni njia, kweli si kweli?
Yeye ndio njia kweli.
Lakini sasa alisema tena dhambi zenu niwabebee.
Si yeye, sababu yeye ndio njia, anajua njia ya kupita huko, kufika huko na hiyo dhambi yangu ndio manake.
Ngoja kidogo. Hebu nikuulize, nikisema hii ni njia kwenda sokoni. Je, utakapoacha kufuata njia kwenda sokoni, utafika sokoni?
Hauwezi fika.
Aha. Mpaka ufuate njia ndio uende wapi?
Ndio tuingie sokoni.
Na Yesu anasema hii ndio njia ya uzima, kweli si kweli?
Ni kweli.
Kwa hivyo ukifuata njia ya Yesu, mbele yake kuna nini?
Kuna pale kuna uzima pale.
Very good, very good. Na ukiacha kufuata njia ya Yesu,
Unaenda jehanamu.
jehanamu. Kwa hivyo lengo ni kwamba si tufuate mafundisho ya Yesu tupate uzima wa nini?
Ya milele.
Na ukiacha kufundisha mafundisho ya Yesu,
Utaingia jehanamu.
Jehanamu. Kwa hivyo kumbe ni kwamba si Yesu amebeba dhambi, bali Yesu anatufundisha jinsi hapo kwamba Mungu anaweza kutusamea nini?
Samia dhambi.
Ehe, tukifuata njia yake, tukifuata njia ya Yesu, Mungu atatusamea nini?
Dhambi
Na tutaingia katika uzima wa nini?
ya milele.
Kwa hivyo kinachohitajika sisi tuache dhambi, tufuate njia ya Yesu, tuende katika uzima wa nini?
Pasta, nimekuja hapa
Mzima.
Uzima wa milele. Asante sana.
na hakuna kupinga dini.
Na sasa nikuulize aje? Sasa si wewe mtoto uko na mtoto, si ndio?
Ndio, ndio.
Na mtoto wako umepata mtoto wako labda ameiba chakula akakula, si ndio?
Ndio, ndio.
Utamfanya aje?
Ndamtia adhabu, ndamwadhibu.
Si ndio? Na akikwambia baba pole.
Nasema pole, kama ni mara ya kwanza namsamehe, lakini ya pili na tatu lazima apate kichapo.
Sasa Yesu si ni mtoto wa Mwenyezi Mungu?
Yesu mtoto nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Mtoto wa Mwenyezi Mungu, eh?
Si ndio?
Ndio.
Sasa si anajua lugha ataongea na babake?
Atajua lugha tuongee na nani?
Na babake kuhusu sisi.
Kuhusu nini? Kwa hivyo huyu babake haoni.
Kuhusu sisi. Si anaona?
Hiyo ni ushuhuda.
Yeye wanajua vile wataelewana, ambapo hata akilibabia dhambi wanajua vile wataelewana. Si ni ukweli?
Acha hivyo.
Si ni ukweli?
Amerudi kwa John chapter 8 verse 15.
Ngoja ngoja bwana, we tulia.
Nakuja kwako, nakuja kwako.
Si wanajua lugha yenye wataongea na babake.
Sasa tunajua lugha tuongea hapo, ngoja kidogo.
Sasa si yeye ni mtoto wa Mungu ambaye Mwenyezi Mungu anamtambua kama mtoto wake.
Sasa ngoja kidogo. Chini.
Alafu Mungu hakuwagi wa kuinamia, mbona nyinyi mnainama mnainua matako?
Chini. Unakuja.
Una masaa yako hata wewe unapewa hii.
Yesu hapa tuko mbele.
Hata wewe umepewa, utapewa hii.
Sababu tunataka kujua kweli.
Sasa naingia katika kitabu cha
Ni mchezo. Ni laana na za familia zinafuata hii mtu.
Yohana 13:5. Sikiza hapo.
Japo nilikuwa nakwambia usome, ulikuwa umeingilia Yohana, John chapter.
13:5 nasema hivi. Nasema
Kuja wapi? Hapa. Sawa, kuja hapa. Mwalimu.
hapa
Hapo.
tusifunge mlango wa watu hapa. 15:3 nasema hivi, sikiza. Yesu anasema nanyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Yesu anasema wanadamu wamekuja kuwa safi kwa sababu ya neno ambalo,
Aliwaambia
kwa hivyo mtu anakuwa safi kwa neno la nani?
ya Mwenyezi Mungu.
Kwa neno ambalo kwamba Yesu amewaambia, neno la nani?
Amewapea maneno ya Yesu yenye amepea.
Ehe. Kwa hivyo Yesu amekuja na neno kutoka kwa nani?
Kutoka kwa baba yake.
Ili neno litoka kwa Mungu linatusafisha sisi, kweli si kweli?
Hapo kweli.
Si damu wala sio nini?
Wala sio, si damu ya wala sio msalaba.
Salama. Kwa hivyo neno, ukipata neno ya Yesu, Yesu kama aliingia msikitini na wewe ingie wapi? Yesu
Hebu nisomee hiyo Kolosai 16.
16 ngapi?
Kolosai hiyo 2 2 2 16. Kolosai 2:16.
Wakolosai 2:16 nasema hivi: basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula na vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni Kristo, mwili ni wa Kristo.
Umesikia? Sasa katika Sabato mtu sasa sikuwekee hiyo mambo ya masharti.
Ehe.
Sabato sasa we mwenyewe unajua vile utanena na Mungu wako.
Umetoa Kolosai ngapi?
Kolosai 2:16.
Kolosai 2:16. Asante sana. Ndugu unaitwa nani?
Mimi naitwa Frederick Owino Nyango, kwa majina ya utani ni 69.
69. 69 Oyemore.
Oimore ahinya.
Intie.
Antie.
Injakanye.
An wuod Homa Bay.
Oh, mabe. Omera donji Islam.
Anya donjo.
Karibu karibu. Asante. Sasa
Hapa ndio utasumbuliwa. Hapa sasa uko sawa kabisa.
hapa niko sawa. Hata bado dakika 5 tu nifunge. Sasa ndugu yangu, mimi naitwa ABUBAKAR KOECH.
Asante.
Ni Muislamu na napenda Wakristo kwa maana Wakristo wakijua haki wanaifuata.
Hebu MP tokea huku, tuko hata sisi shughuli zetu mingi.
Wanakuwa Waislamu. Kwa hivyo wewe Kisumu umetengeneza msikiti, Homa Bay msikiti, Sori msikiti, Sondu msikiti, Kendu Bay tumeweka msikiti. Sasa Katito sasa tunatengeneza msikiti kubwa Katito.
Lakini kwetu Homa Bay Iko mbali sana, ni kutoka hapa mpaka karibu Gilgil.
Oh, sasa wewe uko Homa Bay sehemu gani?
Sasa hiyo transport nini? Kokwanyo.
Ukonyo. Tutengeneza msikiti kama kafanya fika kutengeneza msikiti karibu na wewe.
Asante.
Sasa ndugu yangu wewe karibu katika Uislamu, unaona unafanya kazi nzuri, kazi ya manamba hapa.
Asante.
Wajaza watu, unajua Mungu anabariki kazi ya mikono.
Asante.
Sasa unasemaje ndugu yangu, una swali yote?
Swali ambao naweza jaribu kuuliza, na mimi sipingi dini, dini zote wanaabudu Mungu wao na Mungu ni mmoja.
Mmoja.
Swali ambao naweza uliza kwa Kikristo ama kwa Kiislamu ama kwa wale pagan, kwa kuwa ukiangalia sasa hivi ukienda kanisani unaambiwa hii kanisa hivi hivi, ukienda msikitini unaambiwa hivi hivi. Sasa kanisa ni roho yako, hiyo ni ya kwanza.
Ndio.
Msikitini pia ni roho yako. Tuko pamoja?
Nakusikiza.
Tukirudi kwa Yohana, na ningekuwa na Quran nasoma, nikimalizana na Biblia nitakuja kwa Quran na nikuja baka kwa Hindu. Yohana kwa hapo, Yohana 8:15
Nasemaje?
ambayo inasema ushuhuda wake ni wa kweli na ushuhuda hii yetu si ya kweli.
Nani anasema hivyo?
Wale Yesu akawaambia ushuhuda wenyu ya mwili na ushuhuda wangu ya kweli.
Ni kitabu gani unasema? Nikusomee.
Yohana
Yohana ngapi?
8. Tuko John, usirudi kwa Luka na tulipita.
Yohana 8.
Yohana 8:15. 8:15.
Hiyo tena nasema hivi Yohana 8:15, ninyi mwahukumu kwa kufuata mambo ya mwili, mimi sihukumu mtu, nami ijapokuwa hukumu yangu ni kweli, kwa kuwa mimi si peke yangu, bali mimi ni mimi na yeye aliyenipeleka.
Asante.
Nimemaliza ma?
Asante. Sasa hivyo binadamu wanahukumu wengine kwa sababu wanaona huyu anaenda kanisa fulani, mmoja anaenda msikitini, unasema unamhukumu. Mwenye anatuhukumu na amesema yeye hahukumi mtu. Sasa wewe unaweza niuliza pia wewe swali mwalimu.
Mimi nataka kuuliza swali moja tu.
Asante.
Yes. Yesu alikuwa anavaa mavazi gani?
Kawaida nilipata nikizaliwa nilipata watu wanasema ama niliona anavaa kanzu.
Kanzu.
Yeah.
Watu gani desturi yao ndio ya kuvaa kanzu?
Kanzu ni Waislamu na Waislamu
Kwa hivyo nikisema Yesu Muislamu nitakuwa nimedanganya.
huwezi kuwa unadanganya.
Yesu aliingia kwa msikiti, unajua hivyo kwenye Biblia.
Ni ukweli.
Na wanaingia katika msikiti ni watu wa dini gani?
Waislamu ya pili, Yesu wakati aliingia pale akapata watu wanafanya biashara pale nje, akaharibu.
Na
Kweli uongo?
Hapo ni katika hekalu, akapindua meza za wabadili fedha na vitu vyao. Akasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala.
Ni ukweli.
Nyumba ya Yesu ambapo kwamba itaitwa nyumba ya nini?
Nyumba ya sala
Nyumba ya sala. Kumbe nyumba ya sala haifai kuwa na meza na nini?
na biashara yoyote ni ukweli.
Na viti, sawa sawa. Kanisani kuna meza na viti.
Kama kawaida.
Kwa
Tena pale ndo sadaka inawekelewa,
hivyo sio nyumba ya nini?
sio nyumba ya Mungu
Sio nyumba ya sala. Kwa maana nyumba ya sala haifai kuwa na meza na nini?
na viti.
Asante. Barikiwe sana, asante sana. Kwa leo kwa watazamaji wetu wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa katika Jamhuri ya Kenya, tukiwa tumalizia malizia dawa mtaani kwa siku ya leo, ni kwa ndugu yangu unajulikana kama nani?
Barikiwa sana. 69.
Anaitwa 69. Basi tunashukuru sana. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Kanisa na msikiti ni tofauti.